Njoo nitawajie huku huku ndani. Ushaanza ujinga. Sasa huko ndani kuna maji. Toka bana nikupeleke bafuni nikakutawaze Shemtoi. We hatoki mtu hapa. We njoo ndani leo nachambia gwanda hilo. Yaani unajua sina uhakika na hicho ambacho nimekisikia kutoka kwako. Ndio maana nimeduaa. Ni kama upepo umepita masikioni mwangu fya, kwa sababu umeongea udoko, undavya undavya, uharisho ambao sijawahi kusikia mahali popote pale. Yaani wewe Shemtoi unataka kuchambia gwanda langu mimi?
24 hours.
Eti 24 hours, labda sio mimi Bikachala. Sale nimeitafuta kwa shida hii, nimeitafuta kwa jasho, nimekimbia jogging saa 9 za usiku depo, halafu leo ichambiwe kirahisi kama unavyosema. We Shemtoi usibwabwaje. Usibwabwaje Shemtoi mbele yangu. Sale hii sio ya kuchambiwa we, umesikia? Sawa, nimekushikia Bikachala. Gwanda lina shamani kuliko mimi, haina shida. Sasa what is going on? Kwa sababu nimekuita hapa uje unifanyie ushafi. Swala la kunishafisha imeshindikana. So what is going on? Kama hamna issue uondoke niendelee kuchapa vyombo mimi. Hebu shikiliza kitu hicho.
Toba.
Unashikia? Chombo bado ipo tumboni, nataka nichape vyombo. Shemtoi, ndio maana nimekwambia toka nje babangu, toka baba, nikupeleke bafuni nikakutawaza kimahaba. Utaki, umeng'ang'ania tu uko ndani. Sasa uko ndani kuna maji, halafu unataka eti ujitawazie sare yangu mimi. Hii ni sare ya kazi. Hivi unadhani mimi nikitia najisi hii nitapata wapi nyingine? Na sasa hivi nipo kazini hapa. We jama ndina ishe, mimi sitoki nje. Kama ni shale unaogopa nitajinajishi, mimi nitakupa hichi cha kwangu.
Nivae sare ya mfungwa?
Kwani kuna shida? Shemtoi jamani, baba yangu, roho yangu, kipenzi changu, raazizi wa moyo wangu, nyongo mkali aini, unataka sauti yangu mimi itoke wapi ndo nisikie? Nakuuliza, unataka sauti yangu mimi itoke wapi ndo nisikie? Naomba basi utoke, twende bafuni baba, twende.
Sauti itolee kwenye kishundu hiyo.
Nitolee kwenye kishundu? Mi siwezi bwana Shemtoi, toka me wangu, twende, twende babangu, umesikia? Aya twende. Toto hilo, hilo toto, toto la kisambaa, shavu shavu, hogo hogo, ai mimi. Toto hilo, hilo toto, toto la kisambaa, shavu shavu, hogo hogo, ai mimi. We, michezo hiyo naijua.
Michezo gani tena Shemtoi?
I can't get out here. Hadi we uje huku ndani ndo mimi nitoke nje, la sivyo utaimba hadi mapambio hapa hatoki mtu.
Kwa hiyo Bikachala anashindwa kumtoa bwana mdogo. We Bikachala, we naye kwani bado tu jamani?
Abe hataki, anang'ang'ania niingie ndani.
Sasa si uchome ndina na wewe.
Nyeo, nakumbuka vizuri alichonifanya kwenye chumba cha mahojiano. Siingii huko ndani. Wewe, nakumbuka vizuri, sijasahau. Siku ile tumekaa wote kule kwenye chumba cha mahojiano, ulichokifanya unakikumbuka? Halafu leo hii unaniambia niingie ndani tena. Uwe, naijua hiyo. Nimelitunza right now. Na ili nimemtunzia Samu upo. Basi gela la here, leave me alone, let me continue pushing out harmful radiation. Niacheni nifanye mambo yangu ya ajabu, ndondoshe hapa sedimentary rock live bila chenga. Anytime, always. Sikiliza kitu hicho. Ah, leo humu sitoki.
Mama
Nishapapenda. We Shemtoi usipapende bwana.
anasemaje? Eti kapapenda jamani. Asipapende.
Napapenda. Bombo crat. Bombo crat.
Toba jamani, bado tu.
24 hours. Shemtoi, ushawahi kupewa huba la njiwa tangu uzaliwe?
Sijawahi.
Sasa mimi Bikachala na kuahidi kukupa huba la njiwa ambalo hujawahi kupata popote pale. Naomba utoke humo ndani.
We unanipandisha midadi.
Toka babangu, sawa eh? Shemtoi bwana, usifanye hivyo.
Unanifokea eh?
Shemtoi usifanye hivyo, wenzako tumechoka kudeki. Yaani hapo ndo nalipandisha ijoka.
We Shemtoi wewe, hebu acha ujinga.
You don't spy my life. I said here kinyeshi is 24 hours, masaa 24, and no one can stop me. Hakuna, I'm the king of this prison. Hakuna wa kunizuia. Kama sasa, kama wewe mwanamke kweli, jaribu kunigusha nikufyatue kizazi mimi. Hapa sitoki.
Wewe Bikachala unamchekea wewe.
We Mwantumu, kazi hii ngumu, jamaa kadinda hataki kutoka na bado anapinchula tu.
Sasa tunafanya nini jamani?
Hata sielewi tunafanya nini.
Hii kazi imetushinda kwa kweli.
Itabidi tu labda tukamwambie mkuu aje amtoe yeye, maana mimi nimeshindwa kwa kweli, siwezi kuingia huku ndani. Huyu jamaa hana akili timamu. Nendeni mkamuite, na sio kumuita tu. Kama mnamuita mkuu, mwambieni aje na borodosha, aje na tingatinga, aje abomoe shelo, labda ndo nitatoka hapa, lakini siwezi kutoka kirahisi namna hiyo. Hapa ndani mimi sitoki, kama mbwai mbwai, na kama mnavyoshikia vitu hivyo. Kula chuma hicho, kula chuma hicho.
Astaghfirullah.
Kunyangishi 24 hours. Manyuzi, ndio maana ndevu zimekukataa mtoto wa kiume, unalinga kama mtoto wa kike.
Mara kwani ndevu ujioni?
Sasa hizo ndevu au masharubu? Tena masharubu wenyewe amesimama kama unyo ya popo. Sasa mimi nakwambiaje, naenda kuita kikosi. Nakwambia utatoka humu ndani na kidole cha mwisho. Utatoka humu ndani utatembea na kidole cha mwisho. Barua tayari nishaandika mkubwa.
Sawa, lakini umeona mwenyewe Afande Kwicho kwamba sikuonei. Sikuonei hata kidogo kwa sababu umefanya uzembe 90%, uzembe wa kimankumanku ambao haujawahi kutokea. Mimi kukuteua wewe uwe kiongozi humu ndani na kukupandisha cheo ni kwamba nimeona unaweza kufanya kazi vyema, lakini umefanya upuuzi na kurudisha getini ukang'atwe na mbu.
Lakini mkuu, si ungenisamehe, maana mie hili kosa langu la kwanza, nakiri sitarudia tena.
Hapana, mi mwenyewe hili ni kosa langu la kwanza kuteua mtu mshambenga kama wewe.
Mie si mshambenga.
Wewe ni mshambenga, unataka kubishana na mimi?
Hapana.
Sasa mimi ndo nakwambia unastahili kwenda kukaa getini. Humu ndani nitaleta kidume mwingine atakayeweza kumeneji harakati za humu ndani. Ila wewe umeshindwa. Wewe umeshindwa. Wewe umeshindwa. Kwicho, nenda getini. We fyatua kishundu, nenda getini.
Nakwenda.
Miaga manda, nenda getini.
Nakwenda.
Shenzi time. Mzembe mkubwa wewe. Hapa nitaleta kidume kingine, kidume ambacho kitaweza kuwashikisha adabu hawa wapuuzi humu ndani. Acha wewe takataka mshambenga, unashindwa kuwashikisha adabu watu wanasukuma kinyesi ofisini kwangu. Takataka sana. Ondoka.
Mkuu, samahani, tumefanya usafi kila kitu, lakini tumeshindwa kumtoa yule bwana mle ndani. Tunaomba twende ukatusaidie.
Mimi leo siko sawa, nikienda huko nitavunja mtu. Mwambieni tu atoke kwa usalama wake.
Mkuu, kama una vibe la kuvunja mtu twende, kwa sababu yule bwana mdogo anastahili. Ni anaongea undava undava hujawahi kutokea. Utumbo mixa kinyesi cha nyumbu mwenye utapia mlo. Twende. Jumba la kifahari kabisa jamani, hadi naogopa. Bakari Kiboga, naogopa mwenzio. Alafu tufanye haraka kabla mume wangu hajarudi nyumbani. Karibu, usiogope Mwamvua. Tena hapa huwa nakaribishaga wageni maalumu tu. Wazungu wanasema special guests. Huwa nawakaribisha hapa. Takataka nyingine zinaishia kule kwenye sebule ya mwanzo. Mimi naogopa nisije nikafumaniwa hapa na mke wako ujue. Mke wangu nimeachana naye toka mwaka 82, hata sijui sasa hivi yuko wapi. Hapa naishi na kijana wangu tu wa kike na yeye yuko shule. Kwa hiyo uko single Bakari Kiboga? Yaani kwanza najuta kwa nini nilijuana na Zumbe kabla yako. Nani tena huyo? Atakuwa kijana wangu mtunza mifugo, msumbufu naye huyu. Ngoja nikamsikilize mara moja, nakuja. We, nakuja, usigonge mlango namna hiyo, sio mdumange huo. Fanya haraka basi baby, si unajua natakiwa kuwahi kurudi nyumbani.
Ni dakika 2 tu. Ala, bwana Zumbe.
Wewe nawe una kaukula nyoke fulani hivi.
Kwa nini?
Nimebisha hodi muda mrefu kweli kweli, eti saizi ndo unanifungulia mlango. Sasa nisikilize Bakari. Yule bwana kule gerezani wamekataa katu katu nimweke dhamana, eti kwamba kati ya kinyesi kwenye ofisi ya mkubwa.
Mama yangu mzazi, yule mtoto zile akili si za kwake.
Wataka kusemaje?
Zile akili ni za kwako Zumbe.
Weye we Bakari Kiboga, we kula nyokwe we. Mwanangu hana tabia za kijinga kama hizi, wala mie sina chembe chembe zozote za tabia za kinyesi namna ile. Weye ndio chanzo, weye ndio umesababisha yote haya.
Sasa Zumbe, tusigombane, tusigombane ndugu yangu, hayo ni mambo madogo tu ya kuelekezana. Sasa hivi nina shughuli kidogo mondani, nilikuwa nataka uzunguke zunguke kidogo kama nusu saa, halafu utarudi tena hapa tutazungumza.
We tuzungumze tu hapa tumalize, mie nataka nikapumzike nyumbani na mke wangu.
Hata nyumbani usiende Zumbe, nataka nikupatie kiasi cha pesa kidogo, utafute mahala ukapoze koo.
Ala, ni jambo la heri hilo, lakini mbona leo unakia sana Bakari Kiboga?
Baby, mbona unachelewa?
Hiyo sauti si ngeni kwangu hiyo.
Bakari jamani, nimekumisi baby.
Wewe tulia ndani nakuja.
Situlii.
Bakari Kiboga, hiyo sauti si ngeni kwangu hiyo.
Bei mume wangu.
Kula nyokwe. Bakari Kiboga wanitafunia chungwa. Bakari Kiboga wanitafunia chungwa. Fumanizi.
Dogo, umefunga mlango kwa ndani, naomba ufungue utoke nje mwenyewe kabla sijaingia humo ndani. Nikiingia humo ndani kinyabumbu nakwambia nitakufanya kitu kibaya.
I waiting for that moment blaza. Welcome to the kashili ya kinyeshi. Kama kweli unajikubali we komando, vunja tu mlango uingie, ila mimi siwezi kukufungulia.
Dogo, fungua mlango ujue wewe.
Sifungui Warda.
Mimi Walda, mimi vunja ngumi.
We vunja tu na ujiandae kupaka kinyeshi.
Kunyangishi, wewe unajikuta nani?
Pilato, nisogelee hapa nikupake nya mimi.